Huko kaskazini mwa Tanzania, usafiri wa Arusha hadi Kilimanjaro unatajwa kuwa ni tatizo kutokana na abiria kudai kuwa magari hayatoshi. Hali hiyo imejitokeza jijini Arusha kutokana na wakazi wengi wa mkoa wa Kilimanjaro kuwa na shauku ya kwenda kujumuika na familia zao kula sikukuu kama ilivyo desturi ya kila mwisho wa mwaka. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa ripoti zaidi kuhusu hekaheka za usafiri.
Abiria katika kituo kikuu cha mabasi wakiwa na hekaheka za kutafuta usafiri ili mradi tu wafike mkoa jirani wa Kilimanjaro ambako huko kutana na ndugu zao kila mwisho wa mwaka kwa ajili ya sikukuu ya Krismas na mwaka mpya. Usafiri nao unatajwa kuwa ni changamoto.
Okay, hali ya usafiri kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka imekuwa ni changamoto kidogo, kutokana na watu wengi wanatoka maeneo waliopo wanakuja kusalimia familia na pia kuspendi sikukuu hii pamoja na familia zao, na sasa imekuwa ni desturi kwa watu wengi wa kaskazini huwa wanakuja sikukuu kwa ajili ya vikao, kwa ajili ya kusalimia familia na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kipindi hiki imekuwa kweli changamoto ya usafiri imekuwa ni kubwa, gari zinajaa sana sana. Kwa hiyo kama unavyoona watu ni wengi sana maeneo ya stendi.
Hali ya usafiri kwa kweli inapofika kipindi kama hichi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tumezoea mabasi yanakuwa ni mengi, lakini sasa hivi kuna watu ambao makazi yao ni Moshi, makazi yao labda ni Dar, lakini ndio muda sasa wa kusafiri. So wanaposafiri watu wanakuwa ni wengi, abiria wanakuwa ni wengi, so uhaba wa mabasi unakuwa tu wanakosa mabasi.
Madereva nao wanadai kuzidiwa na abiria.
Abiria wengi hasa kwa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha wanatoka mikoani na kurudi Moshi na Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha, kwa maana wengi ni Wachaga, na kama unavyojua desturi za Wachaga, mwisho wa mwaka lazima warudi nyumbani.
Pale mwanzo kwa abiria hakuna, ila sasa hivi abiria wapo, sio sana, unaona, kutokana na hali yenyewe ni ngumu, ila hivyo hivyo tunafanya kazi, kipato kinachopatikana tunazikanacho hivyo hivyo.
Ombi linatolewa.
Naweza nikawaelezea madereva huwa wawe makini tu, kwa sababu mara nyingi gari nyingi zinakuwa zinaenda kwa mwendo wa kasi, kwa sababu unakuta huko alikotoka abiria ni wengi na kule anakokwenda abiria ni wengi. Kwa hiyo anajaribu kuwahi kwa ajili ya muda, kwa ajili ya kugeuka. Hiyo ndio inachangia mara nyingi kutafuta muda, kutafuta ile hali ya biashara, kwa sababu wakati huo ni wa biashara na yeye anawahi biashara. Sasa ile ndio mara nyingi inachangia ajali zinaweza kutokea.
Waswahili husema mkataa kwao ni mtumwa. Nami natamani kufika mkoani Kilimanjaro nikashuhudie yanayojiri. Sechelela Kongola, TBC, Arusha.